Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein na hiki ni kipindi cha Ulimwengu wa Siasa. Sasa tutazame mambo yanayojiri hapa Afrika. Tanzania inatajwa kuwa na sifa ya kusaidia. Wakati huu ambapo kuna mgogoro huko nchini Sudan, Tanzania inawahamisha watu wa mataifa mbalimbali ya Afrika waliokwama Sudan, wakianza na wananchi wake. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana zaidi. Serikali ya Tanzania imeeleza na imethibitisha kuanza kwa zoezi la kuwaondoa raia wake waliokwama nchini Sudan ambako kunashuhudiwa mapigano kwa siku ya 10 hii leo. Lakini si tu raia wa nchi ya Tanzania tu, lakini hata raia wa nchi zingine ambao wamekwama kutokana na mzozo huo huko nchini Sudan. Wakati huu raia wengi wanahitaji kuondoka katika nchi hiyo kuelekea katika mataifa hayo, na hivyo Tanzania imechukua jukumu jingine la kuhakikisha kwamba inahakikisha usalama wa raia hao unapatikana, na ndiyo maana serikali kupitia waziri wa mambo ya nje Stergomena Tax ameiambia shirika la habari la BBC kwamba nchi ya Sudan ambayo iko vitani ni nchi ambayo kwa wakati huu kuna haja ya uokozi wa raia katika eneo hilo. Kwa hiyo zoezi la uokozi linafanyika kwa umakini wa hali ya juu na kuahidi kutoa taarifa zaidi baadaye. Anasema Tanzania kama inavyofahamika siku zote, tuko mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunalinda usalama wa raia wetu. Aidha, amewataka ndugu na jamaa wenye ndugu zao nchini Sudan kuwa na utulivu na subira wakati serikali ikifanya jitihada za kuwarejesha salama wa Tanzania wote waliokwama huko Sudan. Ndugu wawe na amani kwamba serikali ya Tanzania inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba raia wake wote wanaondolewa huko Sudan, alisema Tax. Tunashirikiana na mataifa mengine ambako raia wetu watapita ili kuhakikisha kwamba tunapata msaada katika nchi hizi na tayari watatusaidia ili raia wetu waondoke kwa salama. Awali mwanaume mmoja wa Sierra Leone ambaye yuko mbioni kutoroka Khartoum aliliambia shirika la habari la BBC kuwa anashukuru sana kwa juhudi ambazo ubalozi wa Tanzania umefanya kuwahamisha wanafunzi wa mataifa yote kutoka Sudan wakati nchi hiyo ikitumbukia kwenye ghasia zaidi. CDA Fofana ambaye alikuwa akisoma shahada ya uzamili ya fedha na benki mjini Khartoum anasema Tanzania imekusanya wanafunzi wa mataifa mbalimbali kwenye msafara wenye mabasi matano yaliyokuwa yakitoka huko Khartoum. Kwa upande wake, balozi wa Tanzania Silima Kombo Haji amesema nchi yake inajaribu kusaidia raia wengine wa Afrika, si wa Tanzania pekee, na hii ni katika ujumbe wa sauti uliotuma kwa Bwana Fofana. Uokoaji umekuwa ukifanyika huku raia wa kigeni wakijaribu kuondoka Khartoum. Hata hivyo, picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii zinaonekana raia wakiondoka huko Khartoum kutokana na mapigano yanayozidi kuendelea katika nchi hiyo ya Sudan. Hii imekuwa ni changamoto nchini humo Sudan baada ya mapigano kuendelea katika nchi hiyo. Hata hivyo, nchi za Ulaya na Marekani zinaendelea na juhudi za kuondoa raia wake huko Sudan kutokana na mapigano makali yanayoendelea. Baadhi ya nchi za Afrika ambazo raia wake wapo nchini humo wanaonekana kukata tamaa, na hivyo Tanzania kuchukua nafasi kuhakikisha raia hao wanaondoka katika nchi hiyo ya Sudan. Mwanafunzi mmoja kutoka nchini Nigeria aliyeko katika mji mkuu wa Khartoum ambaye hakutaka kutaja jina lake anasema anahisi serikali ya nchi yake imemtelekeza. Anasema ni vigumu kwa jinsi hali ilivyo kwa sasa kupata njia ya kuondoka. Wiki iliyopita Tanzania ilisema mpango wa kuwarejesha raia wake walioko nchini Sudan unaendelea na kwamba hatua zinaendelea kufuatwa ili kuhakikisha watu wote nchini humo wanaondoka. Serikali imeendelea kufanya mawasiliano ya mara kwa mara na ubalozi uliopo nchini Khartoum ili kujua hali inavyoendelea. Tunao Watanzania takribani 210 nchini Sudan, ambapo 171 kati ya hao ni wanafunzi na wengine na maafisa wa ubalozi na raia wengine. Hadi sasa hakuna Mtanzania aliyeripotiwa kuathiriwa na mapigano hayo. Namshukuru balozi wetu kwa kuhakikisha usalama wa raia wetu nchini humo, alisema waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Stergomena Tax Jumatano iliyopita kupitia shirika la habari la BBC. Kenya kwa upande wake imeanzisha operesheni ya kuwahamisha raia wake kutoka Sudan kutokana na mzozo unaoendelea kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha msaada cha haraka RSF ambao sasa umeingia wiki yake ya pili. Kenya sasa inaungana na nchi nyingine zikiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Kanada ambazo tayari zimewahamisha baadhi ya raia wake. Waziri wa mashauri ya kigeni Alfred Mutua wa Kenya ametangaza kuwa nchi jirani zikiwemo Sudan Kusini, Ethiopia, Misri na Saudi Arabia zimetoa ruhusa kwa ndege za Kenya kuruka juu ya anga zao ili kuwahamisha Wakenya waliokwama nchini Sudan. Alishukuru serikali ya Sudan Kusini na Ethiopia kwa kukubali ombi la Kenya la kuwaruhusu raia wa Kenya kuvuka mipaka yao na kufikia katika maeneo yenye usalama. Hayo ndiyo tuliokuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa zaidi ni jitihada ya serikali ya Tanzania huko Khartoum nchini Sudan kuhakikisha inaondoa raia wake na kuwasaidia raia wa mataifa mengine kuondoka katika eneo hilo lililokumbwa na vita baina ya serikali na jeshi la akiba. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.